Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie kwa sababu nimekupesa. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa, ni kueleza moja kwa moja peupe ni kipi kile ambacho kinaendelea haswa katika sekta ya siasa humu nchini, kisha baadaye nitakuwa na changanua moja kwa moja. Naomba tu ukaweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda natoa ahadi ya kuileta chini ya dakika 10 ili kuelewa swala lile ambalo nazungumzia haswa katika kanda hii. Waziri Wycliffe Oparanya ambaye ni waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo humu nchini amejiondoa rasmi. Na Waswahili walisema ya kwamba moja asali haonji mara moja. Ni kipi hiki najaribu kuzungumzia? Ikiwa kuna mwanasiasa atapoteza zaidi kisiasa, sio mwingine ila tu kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Kuna kanda naomba kuiweka hewani ya Waziri Oparanya ambaye alipelekwa katika serikali ya mrengo wa Kenya Kwanza as expert ili kutoa usaidizi na huduma kwa Wakenya kupitia wizara ile ambayo anaiongoza sasa hivi ya vyama vya ushirika na biashara ndogo. Naomba nimuweke hewani tumsikize. Nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja, kwa sababu hii kanda ama sauti hii ndio inaenda kuunda msingi wa yale ambayo naenda kuzungumzia katika kanda hii kuhusu kujiondoa kwake. Nitakueleza amejiondoa wapi, sababu ni zipi zimemfanya Oparanya kujiondoa. Tumsikize Wycliffe Oparanya, lakini kabla niweke hiyo sauti, naomba utukabidhi a like na kupembeleza tu utukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe, kuna kitufe pale chini na kuomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Tumsikize Wycliffe Oparanya.
Sisi tumeingia serikali ya William Ruto katika Kenya mzima na katika hapa kwetu Western. Mnasikia? Mimi nimeamua kushikana na Wetangula na wale viongozi wengine. Waluhya tuko pamoja. Mheshimiwa William Ruto amekupa kazi. Mimi nitafanya kazi na yeye.
Umesikiza vile Oparanya amezungumza. Alipelekwa serikalini na ODM kupitia Raila Odinga. Sasa ametangaza kwamba atakuwa anashirikiana na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, na atakuwa anafanya kazi katika serikali ya Rais William Ruto. Kumaanisha Raila aliwapeleka Wycliffe Oparanya, John Mbadi, Opiyo Wandayi na Ali Hassan Joho kuwa mawaziri wa Rais William Ruto. Sasa Oparanya yeye ametangaza hadharani kwamba yeye amejiondoa ODM na atakuwa anashirikiana na Spika Wetangula na viongozi wengine kufanikisha miradi ya maendeleo na shughuli zote za Rais William Ruto. Kumaanisha nini? Hayo ndio naenda kuchanganua kwa sababu ametangaza hadharani. Wale ambao wanadhani kwamba atarudi ODM, sahau. I want to put this into perspective so that we can understand why Wycliffe Oparanya decided to announce ditching ODM for Ruto. Matamshi haya ya Oparanya yanamaanisha nini? Number one, Oparanya has officially ditched ODM political party. Sasa ametangaza hadharani atakuwa anafanya kazi na Rais William Ruto. Ndio maana nikaanza kwa kusema ya kwamba mmoja asali haonji mara moja. Ameelewa utamu uliopo katika kushikilia wadhifa ule ambao uko na nguvu kama wadhifa wa kuwa waziri katika taifa letu la Kenya. Ikiwa Raila Ataenda kupima mahesabu, aseme ya kwamba he want to redeem himself politically in this Republic of Kenya, aseme maybe anataka kujiondoa katika serikali jumuishi broad based ili aungane katika mrengo wa upinzani ama awanie kiti cha urais, asahau Wycliffe Oparanya hatamfuata. Wale ambao wanasema ya kwamba ikiwa Raila Odinga atajiondoa kwa serikali ataondoka na experts wake, asahau kwa sababu wameonja asali ile ambayo ipo katika serikali na Oparanya hawezi kumfuata Raila Odinga, kumaanisha Raila atakuwa amepoteza kisiasa. Namba 2, matamshi ya Oparanya yanamaanisha nini? Raila will lose politically in Western region. Kwa muda mrefu sasa, Raila eneo la magharibi mwa Kenya ni kama ngome yake katika ODM. Sasa Oparanya ataenda kushirikiana na Moses Wetangula na viongozi wengine serikalini, kumaanisha Raila atapoteza ile support ya kisiasa katika eneo la magharibi mwa Kenya. Na sasa hivi vile tunazungumza, kuna Tawe Movement ambayo ilianzishwa na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia ambaye anaitwa George Natembeya. Yeye ametangaza hadharani wakishirikiana na seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale, wakitangaza kwamba Wetangula Tawe, Mudavadi Tawe, kumaanisha nao hawana nafasi kubwa, kumaanisha hao watajiunga na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua wakati alifanya mkutano wa kisiasa katika eneo lile la magharibi mwa Kenya, aliweza kutangaza hadharani kwamba Raila Odinga amekuwa akiwatumia wakaazi ama wananchi wa Mulembe Nation, baadaye yeye anavuka, anaingia, anakula peke yake. Tumsikize Rigathi Gachagua wakati alienda eneo la magharibi mwa Kenya.
Mimi nimefukuza Ruto pale kwa mlima. Nimefunga mlima, kifunguo iko hapa kwa gari. Nyinyi mtafunga hapa? Nyinyi mmetumika vibaya. Huyu Raila ametumia Waluhya vibaya for many years. Nyinyi mnampatia kura, anatoa fujo, anaitwa, anaingia serikali, anawacha nyinyi kwa mataa.
Kumaanisha siasa za mwaka 2027 zitashika kasi na zitakuwa na tofauti kubwa haswa kwa wanasiasa. Kuna wale ambao wanaaminika watamfuata mwanasiasa fulani, lakini hawawezi kwa sababu decisions ama maamuzi yanaenda kufanywa kwa kila mmoja na sio kuongozwa ama kuagizwa kile ambacho unastahili kukifanya kama mwanasiasa. Maanisha Oparanya would buy for ODM. Na Edwin Sifuna, vile mambo yalivyo, ikiwa yataendelea hivi, mtashtukia siku moja mkiamuka Edwin Sifuna amejiuzulu kutoka chama cha ODM. Na kuna wale wanasiasa ambao wamesema ya kwamba ODM sasa hivi inashikiliwa na Edwin Sifuna, akijiondoa magharibi mwa Kenya kutakuwa kizungumkuti kisiasa. What do you think? Oparanya akiingia serikalini fully na aondoke ODM vile ametangaza, ataongeza faida yoyote katika mrengo wa Kenya Kwanza? Oparanya vile amejiunga na serikali ataongeza faida yoyote ya kisiasa katika mrengo wa Kenya Kwanza? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda, lakini nakuomba ikiwa hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, ili tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokezwa notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa umoja wa mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na watu katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye for now.